Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Ndugu zangu, kwanza sogeeni karibu karibu insha Allah, msogee karibu karibu na mtie nia ya kusikiliza darsa. Lakini pia mwenye kitabu Qur'an al-Karim na mwenye kitabu Riyadhus Salihin na mwenye kitabu Bulughul Maram asogee karibu pia. Inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ndani ya Sura Tauba anasema ni 12 shahran fi kitabillah, ni miezi 12 ndani ya kitabu, ndani ya maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tokea siku aloumba mbingu na ardhi. Kwani siku zilianza lini? Siku zilianza bidayatul khalq, mwanzo wa uumbaji. Wa khalaqa Allahu at-turbata yawma kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia ardhi imeumbwa siku fulani, mbingu siku fulani, miti Jumatatu, mitihani Jumanne, nuru Alkhamis, Saina Adamu Ijumaa na ardhi Jumamosi. Kwa hiyo kila siku na siku zilianzia huko sasa. Kwa hiyo siku alaumba mbingu na ardhi ndo zilianza idadi ya miezi. Inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahra. Kwa hiyo miezi ni 12. Katika hii miezi 12, minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Kuna Shawwal, kuna Dhulhijja, kuna Muharram na kuna Rajabun. Miezi mitatu imeongozana na mmoja umejitenga pembeni, mwezi wa Rajab. Hii ndiyo miezi mitukufu. Na ndani ya miezi mitukufu hii ukitenda thawabu, Au kitenda kitendo kizuri, ukatoa sadaka, ukalisha mayatima, ukasali, ukafunga, ibada yake ina malipo kede kede, tofauti na ile miezi mingine ya kawaida. Lakini pia ukitenda dhambi katika miezi hiyo, na madhambi yake pia ni makubwa. Mwenyezi Mungu akatuonya akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu kwa kutenda vitendo viovu na vichafu ndani yake, au kutotilia manani mema na matukufu mengi yanayopatikana katika miezi hiyo. Na maana ya dhulma ni kukiweka kitu sio sehemu yake. Hii ni dhulma. Na dhulma ziko za aina tatu: kumdhulumu Mwenyezi Mungu katika yale aliyokuamrisha ukamshirikisha. Dhulma ya pili, kuidhulumu nafsi yako, kuifanyisha machafu. Lakini dhulma ya tatu, kudhulumu wenzi wako. Kwa hiyo fattaqu dhulma fa innaha dhulumatun yawma alqiyama. Mtume anasema ogopeni dhulma kwa sababu ni kiza siku ya Kiyama. Lakini pia tunao mwezi wa Shaaban na tuna mwezi wa Ramadhani. Hii nayo ni mitukufu, lakini sio katika ile iliyotajwa, isipokuwa imepata utukufu kwa sababu ina matukufu mengi. Leo tumeambiwa ni mwezi 13. Darsa ya leo nilokuja nayo ni darsa tofauti kidogo, lakini kabla ya darsa hiyo, kwa sababu tupo katika almawasimul khairat, msimu wenyewe huu wa Shaaban, niazimeni kidogo masikio hata dakika 10 nitaje fadhail Shaaban. Mwezi wa Shaaban pia ni katika miezi mitukufu. Utukufu wake wa mwanzo ni mwezi umekaa katikati ya Rajab na Ramadhani. Ni mwezi pekee umewekwa katikati na miezi mitukufu. Hakuna mwezi mwingine uliozungukwa. Shawali ni mtukufu, sawa? Lakini huu Shaaban umewekwa katikati na miezi mitukufu. Angalia hata jina lake, ukisema Shaaban maana yake ueneza kheri. Lakini pia wanawachuoni mwezi wa Shaaban waliuita mwezi balozi wa Ramadhani. Yani mwezi wa Shaaban umekuja kuuandaa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani mpaka umesimuliwa ndani ya Qur'ani kwa jina lake, Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Hapo umesimuliwa ndani ya Qur'an. Sasa huu mwezi huu umeuzunguka mwezi wa Shaaban ambao unaeneza kheri, na ndio maana wanawachuoni wakasema huu mwezi wa Rajabu uliopita juzi ni shahrul mazraa, ni mwezi wa kulima. Shaaban shahru siqaya, saqyul ma. Shaaban ni mwezi wa kumwagia mwagia maji. Ramadhani ni mwezi wa kuvuna kheri. Sasa kama tulishapanda katika mwezi wa Rajab, je, Shaaban tumepanda nini sasa? Tunapalilia nini ili mazao yetu yasife, tuifaidi Ramadhani. Lakini pia Rajabun shahrullah, mwezi wa Rajab ni mwezi wake Allah jalla jalal, una kheri nyingi kwa waja. Lakini pia Shaaban ni mwezi wa Mtume Muhammad. Ramadhani ni mwezi wa umati wake. Hii Shaaban ni mwezi wake kwa sababu mambo mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa ndani ya mwezi wa Shaaban. La mwanzo, tahwilul qibla, qad nara takalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidil haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra wa innal ladhina utul kitaba laya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim wama Allahu bighafilin amma ya'malun. Walain ataita alladhina utul kitaba bikulli ayatin ma tabi'u qiblatak wama anta bitabi'in qiblatahum wama ba'dhuhum bitabi'in qiblata ba'd. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi huu aliomba na alitamani aelekee msikiti wa Maka, kwa sababu wakati anaelekea Madina, alipohamia Madina, alikuwa akielekea Masjidul Aqsa, alikuwa akielekea msikiti wenye baraka zaidi. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla. Huo alikuwa akielekea msikiti huo. Baadaye akatamani aelekee Maka, na Mola wake akamwambia fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, elekeza uso wako msikiti mtukufu wa Maka. Tukio hili lilitokea mwezi wake Mtume, mwezi huu wa Shaaban. Iqtarabati as-sa'atu wanshaqa al-qamar, kiama kishakaribia na mwezi umepasuka. Mtume alitakwa ushahidi mzito ili aaminiwe, auite mwezi ushuke na umshuhudie. Na kale kweli mwezi ulishuka mpaka Maka pale na ukatoa shahada mbele ya Mtume Muhammad. Historia inatuambia tukio hili lilikuwa mwezi huu wa Shaaban. Sawa eh? Ilikuwa mwezi wa Shaaban. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya hiyo ya sala na salamu juu ya Mtume Muhammad katika Suratu Ahzab ikituhimiza tumtakie rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilishuka mwezi mtukufu wa Shaaban. Bado hujaona huu ni mwezi wa Mtume, lakini si hili peke yake, hata ibada ya zaka nayo ilianza kufanya kazi mwezi kama huu, na mengi juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalidhihirika mwezi wa Shaaban. Ndani ya Shaaban kuna mambo mawili muhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi aliokuwa anaonekana anafunga sana isipokuwa ni mwezi huu. Saida Aisha anasema radhiallahu ta'ala anha, alikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu lake, alikuwa akifunga mpaka tunasema huyu hatokuja kula mchana, na kuna kipindi anakula sana mchana, hata naqula La yasumu, mpaka tunasema hatakuja kufunga tena, lakini hatujamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga kwa wingi isipokuwa mwezi huu wa Shaaban. Na aliulizwa Mtume, rehma na amani juu lake, mbona hatukuoni ukiwa bize sana na mwezi wa Rajab na mwezi wa Muharram wa Dhulqa'da au Dhulqa'da au Shawwal, kama huu mwezi wa Shabani mbona unafunga sana? Unajua alisema nini? Alisema ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nao. Na ni kweli watu wanaghafilika, wanakimbia mbio kwamba tujiandae na Ramadhani. Kumbe maandalizi yanaanza saumu, kwa sababu mwezi huu una mambo muhimu mawili. La mwanzo kabisa, matendo yetu sisi kwenda mbinguni yanapanda kwa njia tatu: yaumia, usbuia wa sanawia. Kila siku kuna mida miwili yanapanda, kila wiki kuna siku mbili matendo yanapanda, lakini kila mwaka yanapandishwa mwezi wa Shaaban. Sasa Mtume anasema yaumun, ni siku ambazo au ni siku ambayo au ni mwezi ambayo turfau au tu'radhu amalu libadi, matendo ya waja yanarufaishwa kwenda kwa bosi wao, kwa Mola wao. Na mimi napenda matendo yangu yarufaishwe nikiwa ndani yake nimefunga. Kwa hiyo ni mwezi unaweza ukafunga sana wote, ukabakiza kidogo, ukafunga nusu, waweza ukafunga vitu vya namna kama hii. Lakini pia idha tasafa Shaaban, ikifika Shaabani nusu yake, ikifika nusu ya Shaaban, nisfi Shaaban, ule usiku wa nusu ya Shaaban, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatangaza kuwaacha watu huru na moto, anatusamehe bure bure. Mzinifu anasamehewa, mlevi anasamehewa, kadha anasamehewa, lakini watu watatu hawasamehewi: mushrikum billah, mshirikina; mushahin, mwenye chuki, mwenye ugomvi na jamaa zake, huyu apate msamaha. Lakini qati'ur rahimi, alokata udugu, usinizike, tusizikane, we sio njia, na tusisalimiane. Kama kuongea na we ndo njia ya kwenda peponi, nani siende? Huyo mtu yoyote mwenye chuki na jamaa zake, msamaha huu anaukosa. Lakini pia ipo qismatu rizqi, dua ya kukasimiwa riziki zetu, tukaomba dua kuepushiwa na balaa za mwaka ujao, tukaomba ongezeko la riziki na tulul umri ndani yake, tukaomba mambo kama haya. Haya yatakuwepo katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Kwa kifupi ni dondoo za Shaabani hizo, lakini hasatan darasa zetu ni zile zile Qusasul Anbiya, simulizi za mitume. Lakini kwa sababu ya miezi hii mitukufu kuja, nimeona tutaamal na zitabu zitatu. Tupite Tafsirul Quran, kitab Jalalain, au Tafsirul Azim ya Hafidh Imam Al-Fida Dimashqi, ama kama si hivyo tafsiri ya Ibn Kathir, lakini pia kitabu cha Imamu Nawawi Riyadhus Salihin, pamoja na kitabu cha Imamu Hajar Al-Asqalani Bulughul Maram. Hapa kwenye Qur'ani, so ndo miezi yake hii, tutajua nini Allah anasema, na ndo urithi wetu tulioachiwa. Katika Riyadhus Salihin tutapata kuziona sunna za Mtume Muhammad, maneno yake ambayo ni wahai. Lakini Bulughul Marami kitatufundisha fikihi zetu na utendaji wetu wa ibadati. Kwa hiyo leo Insha Allah tuifuatilie tafsirul Quran katika darsa zetu, na darsa ijayo mpaka kesho ya kwa Mtunyungu itaendelea na tafsirul Quran. Taraghibisha kidogo mambo ya Shaaban, lakini baada ya hapo tutakuwa tunaendelea na tafsiri ya Quran. Sura tutakayoanza nayo leo itakuwa ni Suratul Fatiha. Sura ambayo leo itasomwa, tutasoma Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni alhamdulillahi rabbil alamin. Suratul Fatiha ina majina mengi. Suratul Fatiha iko na majina mengi. Jina la mwanzo ni Suratul Fatiha, yani maana yake ni dibaji, ni mwanzo, ni utangulizi. Ukisema Fatiha, ufunguzi. Na ndo tunawashangaa wale ambao tukitaka sasa kufanya dua zetu tukasema Fatiha, wakatolea macho. Maanake ndo tunafungua, lazima tufungue na Fatiha. Na sura hii Suratul Fatiha ni sura ya kwanza kushuka jumla jamala. Ziko sura nyingine zimeshuka jumla jumla kama Suratu An'am. Al-An'am imeshuka jumlatun wahida, imeshuka yote na urefu wake. Nazalat ma'aha 70,000 malak, ilishuka na malaika 70,000. Lakini Suratul Fatiha kwa uzito, nazalat ma'aha 80,000 malak, hii imeshuka na malaika 80,000. Ni sura nzito. Wakati inashuka Mtume asema, dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqlil Qur'an, nilihisi kama roho itatoka, ile vibration anayoipata dhidi ya kalamullah. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni mazito, na maneno ya Mungu huwa hayana herufi. Hata Nabii Allahi Musa wakati anazungumza na Mwenyezi Mungu hakusikia sauti, ila aliyahisi yale maneno yanaingia mwili mzima. Na maneno haya ya Qur'an yangekuja vile ilivyopaswa, dunia haiwezi kubeba. Yamechujwa chujwa na yakaingizwa katika moyo wa Mtume Muhammad, yakameng'enywa meng'enywa kupitia kinywa chake tahara, ndo na sisi tukasikia Al-Qur'an.
Sallallahu.
Sura zilizoanza kushuka mwanzo, Suratu Iqra, Suratul Alaq, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, zilishuka baadhi ya aya, sio sura kamili. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Hii nayo zilishuka baadhi ya ayat. Ya ayyuhal muddathir qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Suratu Mudaththir Baadhi ya aya zilishuka. Kwa hiyo shuka suratu Alaq, Iqra, baadhi ya aya, kisha Mudaththir, kwani nubia bi Iqra wa ursila bi Mudaththir. Alipewa utume kwa Iqra au alipewa unabii kwa Iqra na akapewa utume kwa Mudaththir na Muzammir. Kisha baada ya hapo sura iliyofuatia kwa ukamilifu kwa aya zote, Suratul Fatiha. Kwa hiyo Suratul Fatiha ina majina manne, yazingatieni, ndo darsa zenyewe. Jina la mwanzo ni Fatiha, dibaji, ufunguzi. Jina la pili inaitwa Suratus Salah. Suratus Salah inaitwa sura ya kusalia. Kwa hiyo ukisikia Suratus Salah, sura ya sala ni ipi? Ni Suratul Fatiha. Na hakuna sala yoyote hata iwe ya sunna ndani yake ikakosa Suratul Fatiha, sio sala. Unaweza ukasoma ndani ya sala yote Suratul Fatiha bila sura nyingine na ikasihi, lakini huwezi ukasoma sura nyingine bila Suratul Fatiha ikaswihi, labda uwe mjinga umepewa udhuru. Na hata ukiwa mjinga, soma Suratul Fatiha aya tofauti tofauti kwa kupishana. Hauwezi, ndio utaeta sura nyingine aya zenye kuongozana. Huwezi, utachambua chambua aya. Huwezi, basi tasbihi angalau saba. Huwezi, utakaa kimya kwamba hapa ndio Suratul Fatiha inaishaga hapa. Wayajibu alaihi an yataallama walau bisafarin, lakini takiwa ujifunze hata kama uko safarini ili uisome Suratul Fatiha ndani ya sala. Jina lake la tatu inaitwa Sab'u Mathani, walaqad utitu sab'u mathani. Suratul Fatiha jina lake la tatu inaitwa aya saba za kujirudia rudia, na hii ni fakhri kwa Mtume Muhammad. Katika aliopewa na Mola wake amepewa aya saba zenye kujirudia rudia. Kwa kawaida kitu kikirudiwa rudiwa kinachosha, lakini sio Qur'an. Qur'ani ilivyo takshairu ljulud, ikisomwa ujue maana usijue, inasisimua ngozi, watalinu alqulub, na inalainisha lainisha moyo. Angalia imamu katusalisha magharibi hapa, bismillahir rahmanir rahim, waladdallin, watu amin. Kisha sura nyingine, akirudi tena anarudia ile ile Suratul Fatiha, unazidi kumpa masikio kuliko raka ya kwanza. Hivi sasa atapitaje? Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Suratul Fatiha hii ina mambo. Alikuwepo Masri mmoja anasema alikuwa akisalisha na hata ni kipofu, lakini sauti yake nzuri. Suratul Fatiha tu, ujue vyombo vya Qur'ani hatari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huku nyuma akamsikia mtu ananung'unika, akasema nimekosea nini? Alhamdulillahi rabbil alamin. Akasikia yule mtu anaenda akasema ah, kumbe ananiigiza, ananung'unika. Hebu ngoja nipande kidogo. Arrahmanir Rahim. Yule bwana naye kapanda. Akasema hebu ngoja nishuke kidogo. Maliki yaumiddin. Yule bwana naye anashuka. Amekolewa na ile Qur'an. Qur'an. Kwa hiyo Qur'ani Kila ikisomwa inaongezeka ule utamu. Jina la mwanzo inaitwa Suratul Fatiha. Jina la pili inaitwa Suratus Sala. Jina la tatu inaitwa Sab'u Mathani. Jina lake la mwisho Suratul Fatiha inaitwa Ummul Quran. Na hapa nisikilize, inaitwa mama wa Quran. Kwa nini iitwe mama wa Quran? Ukiulizwa leo kwa nini inaitwa Suratul Fatiha, sema kwa sababu ndo dibaji, ndo mwanzo wa Qurani. Japo hatumaanishi ndo mwanzo kushuka, ufunguzi. Lakini pia ukiambiwa kwa nini inaitwa Suratus Sala, usema kwa sababu hii ni nguzo katika ibada ya sala. Na ukiulizwa kwa nini ni Sab'u Mathani, kwamba inarudiwa kila pahala, kila sehemu. Na sisi hatuirudii kwenye sala tu, hata tukitaka kutia dua tambia mzee tia fatha hapo, tushaelewa kwamba ndo Sab'u Mathani. Na kwa nini iitwe Ummul Quran? Kwa sababu ifuatayo. Qur'ani mabwana ina meseji za aina tano. Qur'ani nzima yote ina maneno matano. Neno lake la mwanzo at-tauhid. Neno lake la pili at-tabshir. Neno lake la tatu indhar. Neno lake la nne qasas. Neno lake la mwisho adua. Sehemu ya mwanzo ya Qur'ani tauhid. Watu wanatambulishwa wamwabudu Allah, wamjue ni mmoja tu, hana mshiriki, hana mshirika. Sehemu ya pili ni tabshir, ni watu wanapewa tamaa. Man jaa bihasanatin ashru amthaliha, kwamba wakifanya mazuri watalipwa pepo mbele yao. Ndio maana tuko hapa msikitini tunatarajia wengi thawabu. Lakini sehemu ya tatu indhar, maonyo, kwamba ukifanya ubaya kuna moto. Hili ni fungu kubwa la Qur'an. Sehemu ya nne qasas, mafundisho. Mafundisho ya Uislamu na sheria kupitia simulizi mbali mbali. Lakini sehemu ya mwisho adua, ni dua. Haya mambo matano ndo yamo ndani ya Qur'ani. Kwa ufupi wake, mambo yote matano haya niliyoyataja yamo ndani ya Suratul Fatiha. Ina maana kwa lugha nyingine, Suratul Fatiha ni tafsiri ya Qur'ani nzima. Mmefahamu jamanini eh? So Qur'ani jumbe zake ni tano, ulama wanasema. Na hizo jumbe tano zote zipo ndani ya Suratul Fatiha. Tumesema aya za mwanzo ni tauhid. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tauhidi hiyo. Rabbil alamin, tauhidi hiyo, mlezi wa ulimwengu mzima. Iyyaka na'budu, tauhidi hiyo. Lakini sehemu ya pili tabshir, habari njema, kuna watu waliopata neema. Alladhina an'amta alaihim, kuna mun'imin min as-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Min as-siddiqin, min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin, wako hapa. Habari za indhar, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, humul yahudu wan nasara. Kuna walioenda vibaya wakapatwa na mtihani. Wakina nani hao? Mayahudi.
na qasas ndani yake zimo, na sehemu kubwa ya Qur'ani wa dua, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Kwa hiyo pia Suratul Fatiha imeitwa Ummul Qur'an kwa sababu imekuja kuifasiri Qur'ani yote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sura hii ina aya 7. Qur'ani kupitia Mtume Muhammad imegawanywa sehemu kuu 30 ajza. Qur'ani ina juzuu 30 ambazo zinalingana zote, na ndani ya juzuu 30 ina sura 114. Lakini bismillahi ziko 113. Sura moja haina bismillahi, Suratu Tauba, kwa sababu baadhi ya sahaba wanasema Suratu Tauba ni kiunganishi cha Suratu Anfal, ni silatul ayati bima qablaha, kwamba si sura, ni kiunganishi, ndio maana ikakosa basmala. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, au mwingi wa rehema mwenye kurehemu, au mwenye kuneemesha wema na waovu duniani na mwenye kuneemesha wema tu akhira. Bismillah ni baraka katika kila utakalolianza, tafasiri yake ndio hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo tumeanza kwa kusema hivyo, alhamdulillah, sifa njema ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sifa zote ni kwa ajili ya Allah. Baadhi ya wanawachuoni wamesahihisha tafasiri kama tafsiri ya Sheikh Saleh Farsi. Zamani alikuwa akifasiri alhamdulillah, sifa njema za Mungu. Sehemu kama hizi wakabadili wakasema Mungu ina singular and plural. Kwa hiyo wakasema tusiseme Mungu, tuseme Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu haina umoja wala haina wingi, ina umoja. Lakini ukisema Mungu kuna miungu, lakini ukisema Mwenyezi Mungu inapendeza zaidi. Tafsiri ya Sheikh Saleh Farsi kwamba ukisema Mwenyezi Mungu mwenye enzi na alotukuka, ndo maana yake, ndo maana ya Allah. Alhamdulillah, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu au ni kwa ajili yake Rabbil Alamin, mlezi wa ulimwengu mzima. Arrahman, mwenye kuneemesha wema na waovu duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una maasi anakupa, unamtii anakupa, kwa sababu dunia haina thamani mbele yake. Ingekuwa ina thamani kama ubao wa mbu, hata yule ambaye hasali asingepata hata tone la maji akanywa. Lakini dunia haina thamani kwa Allah. Ad-dunya mal'unatun wama fiha, dunia imelaaniwa na vilivyokuwemo ndani yake. Illa dhikrullahi wa man walaha, isipokuwa dini ya Allah na aloshikamana na dini. Ukiwa umeshikamana na dini haukulaaniwa. Arrahim, mwenye kuneemesha wema tu kesho akhera. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wenye kuneemeshwa. Mwenyezi Mungu ana huruma sana zaidi ya mzazi wako mara 70, lakini huruma ya Mwenyezi Mungu ina ukomo. Ukiingia ndani ya shimo la moto wa Jahannama, Mungu hana huruma tena na wewe, utateseka, utapata adhabu. Kwa hivi sasa tuitizame rehema ya Allah kwa kumtii Allah. Maliki yaumiddin, yeye ndo mfalme wa siku ya malipo. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, bala, yeye Mwenyezi Mungu ndo atakaye hukumu siku hiyo. Siku hiyo yaumaidhin tu'radhun la takhfa minkum khafiya, watawala wote wataletwa, hakuna siri siku hiyo, na atakayesimamia siku hiyo ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema siku ambayo haitofaa shifaa wala adlun wala hum yunsarun, haitofaa uombezi wa fulani kumwombea mwingine, wala mtu mwenye kipawa, mwenye umaarufu, mwenye karama, siku hiyo hakuna kuvuka. Yauma la yanfa'u malun wala banun, haitomfaa mtu mali wala watoto, ila amali ya mtu ndio itakaomfaa. Maliki yaumiddin, haitomiliki dola siku hiyo, atamiliki mwenyewe Allah. Na siku hiyo ya malipo imetajwa majina mengi ndani ya Qur'ani. Alqariyatu malqari'a wama adraka malqari'a, imetajwa. Alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa, imetajwa. Sala sailun bi'adhabin waqi', imetajwa. Idha as-samaa'u inshaqqat, imetajwa. Amma yatasaalun liyaumin adhim, imetajwa. Hiyo siku hiyo, Maliki yaumiddin, mfalme wa siku hiyo ya malipo. Iyyaka na'budu, kwako wewe tunakuabudu Mola wetu, wa iyyaka nasta'in, na wewe ndo tunakutaka msaada. Fasta'in billah, mtakeni msaada Allah. Ukitaka msaada muombe Allah. Allah yeye ndo anayeweza kukusaidia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna al-umma, dunia nzima, law ijtama'at ala in yanfa'uka bi shay, wanataka kunufaishe kwa chochote hawawezi, ila kile ambacho Allah amekadiria, na hata ikiwa kinyume chake hudhuriki ila kwa taufiki yake Allah. Kwa hiyo tujifunze kumtaka msaada Allah, ni sehemu ya tauhidi kubwa sana. Ihdina sirata almustaqim, tunakuomba utuongoze njia iliyonyooka. Njia gani? Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha juu yao, walioneemeshwa minan nabiyyin, miongoni mwao ni manabii, wasiddiqin, wasema kweli, washuhadai, mashahidi, wasalihin, na waja wema, salafna salih. Ndani ya sala tunamwomba Allah atuongoze tuwe miongoni mwa watu hao. Ghairil maghdubi alaihim, usipeleke, usituongoze katika njia ya wale ambao umewakasirikia sana juu yao. Humul yahud, hawa ni Mayahudi, wameujua ukweli lakini wakajitia pambani. Hawa wana hasira na kasiriko la Allah. Mayahudi si watu, Sheikh. Mayahudi siku hizo Nabii Musa kaja kawaeleza, wa idh qala Musa wa idh ataina Musa alkitab, tulimpa Musa kitabu siku hizo kwa Bani Israili. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ajl fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum Dhalikum khairun lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim. Bani Israil wameona alama ya Mwenyezi Mungu ya kupasuka bahari, kisha wakaabudia ndama. Nabii Musa akapewa amri, kwa kosa mlolifanya hili muane wenyewe kwa wenyewe. Wakamwambia Musa, alosema maneno hayo ni nani? Rabbul Izza akasema, amekuambia wewe, si hatujasikia, mnataka mkasikie. Haya, wanasikia maagizo na sauti yake Allah. Baada ya kusikia wanasema, bwana, mmeelewa kilichosemwa? Mmeelewa? Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra. Wakaambia Musa, hatukuamini mpaka tumuone Mungu live. Nabii Musa yeye kamsikia Mungu tu mpaka mlima ulitaka kuporomoka. Wao wanataka wamuone Mungu kwa macho makavu. Baada ya kusema kufuru kama zile, fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tandhurun, pale pale kukatokea shoti ya radi, wow, wote wakafa. Mungu wote akawaua. Nabii Musa akawaombea, ya Rabbi, umeona hawa wamekufa hawa, nitaeleza nini jamaa zao? Waamshe. Allah anasema thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun, tukakufufueni kwa mara nyingine. Baadhi wanasema hawakufa, alokufa harudi, walipigwa tu usingizi mzito wakaamka. Lakini wengine wanasema kwa sababu ilikuwa amri ya Mungu walikufa haswa, na kwa sababu kaomba Nabii Musa wakaamka upya. La'allakum tashkurun, basi waseme asante Mungu. Ndo anaanza kuleta mjadala, eh bwana, mbona mmetulaza juani? Miaka mingapi mmetulaza hapa? Ambia muda mchache, mmetuua, mmetuweka hivi, hakuna tabu. Wadhallalna alaykumul ghamama wa anzalna alaykumul manna wassalwa. Wadhallalna alaykumul ghamama, wakateremshiwa miamvuli automatically, mbingu zikawafunika. Angalia walivyokuwa hawana shukurani. Tunakula vivuli sisi, nimeamka na njaa sijui miaka 10. Hawa anzalna alaykumul manna wasalwa, basi kuleni manna na salwa. Kwenye miti kukaa kuna kuja makundi ya ndege kutoka peponi. Hizo manna ni kama halwa, wanatoa wanakula. Wanzalna alaykumul manna wasalwa kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, haya kuleni vizuri tulivyokuruzukuni. Wanaanza kula, wanaondoka zao Misri. Wakaambia mkifika huko ombeni msamaha, msiasi, msifanye kadha kadha. Baadaye uasi ukazidi, wanakaa pembeni, wanaanza kunong'onezana, hawana shukurani. Akamwambia Musa, njoo, hivi mnatuona sisi nyoka eh? Chakula gani kiatuli, hatunywi hata maji. Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar. Nabii Musa akapiga bakora jiwe, fanfajarat minhu 12 aina, zikatoka chemchem 12 za maji. Kulu kad alima kullu nasi mashrabahum, kila watu wakajua, kila kabila 12. Haya kunyweni, wala ta'thau fil ardi mufsidin, msilete ufisadi, msiasi. Wanaanza kunywa yale maji, wamekaa kigenge tena, wananong'onezana, hivi nyinyi mnamuona huyu Nabii Musa na Mungu wake wanatupenda mpaka watupe chakula na maji, sisi tukawekewa sumu humu. Wanamwambia Musa, expire date ya hii manna iko vinatokea wapi? Kuanzia leo tumeweka mgomo wa tuli.
Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid, kula chakula cha aina moja, sisi sio maskini kiasi hicho, sisi sio maskini, hatuli chakula cha sampuli moja, hatujui kinatoka wapi. Ud'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardh, ongea na Mungu wako, sisi si Mungu wetu, muombe Mungu wako wewe atuletee anaotoka toka hapa hapa ardhini. Kwanza mmetuua, eti dakika chache wanasema tushachelewa kulima, tungekuwa na mazao yetu. Sasa tunaeka oda, tunataka vitu hivi yanaotoka ardhini. Min baqaliha, mwambie tunataka mboga mboga, mchicha na nini. Wa qithaiha, qithaiha khiyarun, tunataka matango ya maana. Min baqaliha wa qithaiha wa fumiha, mwambie atupe na ngano. Alafu min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha, mwambie tunataka chakula cha ades. Wa adasiha, min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Pia tunataka vitunguu maji tutengeneze tengeneze kachumbali. Nabii Musa akashangaa, qala, akauliza, atastabilluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, mnabadilisha kitu kikubwa kwa kitu kidogo? Au situambie tunataka hicho hicho. Ambie udkhulu misra, basi nendeni Misri sasa, rudini Misri. Fa inna lakum ma sa'altum, mlivyoviomba vyote mtavikuta. Wadhuribat alaihim dhillatu wal maskana, hapo ukapiga udhalilifu na umaskini wa hali ya juu kwa kufuru kama hizi. Kwa hiyo ghairi almaghdub, walokasirikiwa, humul yahudi. Wala dhalina, dhalina ni kina nani? Hao ni manasara. Manasara hum yaabuduna Allaha, wao wanamwabudu Mwenyezi Mungu, lakini ala jahalin, juu ya ujinga, kwa kuzusha uzushi mzito kwa Nabii Allah Isa na mama yake Maryam, kumsihi kuhusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafsiri ya Suratul Fatiha itakuwa imekomea hapo.